Fanya hata kazini, yani nashindwa hata kuandika kozi ujue,
Kwani
kwa sababu kozi hauwezi ukaenda ukiwa hivi mgonjwa, na kishajulikana mgonjwa asee kikosini pale inakuwa ni shida, inakuwa ni shida, nyoshewa kidole hatari.
mm. Vipi bahari lakini iko tulivu?
Kipindi nakuja maana mimi nilivuka tokea Ijumaa.
Ah.
Nikafikia kule Bagamoyo ndo wazazi walipo.
Mm.
Fikia Bagamoyo jana, aliponiambia ile saa ngapi ikabidi nisogee sasa kidogo eneo ya Mapinga.
Mm.
Nilivuka Ijumaa ilikuwako kidogo
Mm.
na mushkeli kidogo nasumbua sumbua, lakini sio kwamba
Tatizo na muda nalo gani?
ili tatizo.
Mm.
Kuna mwenzangu nilikuwa nakaa naye mchumba wangu, kuna kipindi akapata kazi.
Mm.
Alipopata kazi yeye alisomea masuala ya hoteli. Kwa hiyo ikabidi ile hoteli kabla ya kumwajiri wakamwambie yeye check up ya mwili mzima, ndio ikagundulika ana tatizo hilo.
Mm. Wajue afya yake.
Kwa hiyo na mimi kwenda kucheki nikajikuta na mimi na hilo tatizo.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2022 ile kati ya mwezi wa 7.
Mm.
Kwa hiyo kacheki, mimi nilivyocheki yote ikagundulika na hii, alafu nikaa na shida na hepatitis B.
Mm. Mm. Mm.
Yote kwa pamoja.
Mm.
Ila tokea hapo nilisemaga hapana, nikasemaga sijatumia dawa, sijai, walinishauri nianze dozi, lakini sikuwahi kutumia dozi.
Mm. Mm. Mm.
Ila mwenzangu yule alianzaga dozi.
Mm. Na kazi alipata au ndo?
Kazi sasa akupata katika ile nani ya hoteli ya kwanza, akaja kutafuta hoteli nyingine, akawaelezea hali yake.
Mm. Mm.
Yule bosi wa ile hoteli ile akamuelewa, akamwambia basi hamna shida utapata.
Mm.
Akampatia kazi akawa anafanya, ila kulingana na ile changamoto akadai mimi ndo nilimsababishia.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea hapo mfarakano, yeye akaendelea na maisha yake.
Mm. Yeye ni mtu wa kule, ni mtu wa huku?
Yeye ni mtu wa Tanga, ila kule aliendaga kufanya fidi. Yeye alisomea huku da, ila akaenda kule kufanya fidi.
Mm.
Alipomaliza fidi ndo akatafuta na kazi kabisa kule kule.
Mm. Mm.
Alisomea Njueni kule institute ile.